ALEX WAMACHEJO, mzee wa Ngekewa.
Niambie ndugu yangu.
Aisee bwana, hem tuambie kwa ufupi. ALEX WAMACHEJO ni nani hasa?
ALEX WAMACHEJO ni kijana mmoja ambaye ni rais wa watoto, na imekuja hiyo kutokana na yeye kuwa ni kuonekana kwenye tamthilia tofauti tofauti ambazo zilikuwa zinawekwa kwenye digital platform na TV huko, ndio ikaja neno ALEX WAMACHEJO.
Kumbe umewahi kufanya tamthilia nje ya kufanya vichekesho pia?
Kubwa mno sana, yani kiasi kwamba hizo tamthilia ilikuwa kama kijaonekana kipande cha ALEX WAMACHEJO bado kunakuwa hamna jambo ambalo limefanyika.
Okay. Unaweza kuambia watazamaji miongoni mwa tamthilia ambazo umewahi kuzifanya na zikawa viral sana hapa mjini?
Tamthilia ambazo nimewahi kuzifanya na zikawa viral, mji ukawa umetulia. Kuna tamthilia ambayo alitunga Marehemu Afrika inaitwa Mkaguzi. Alafu kuna tamthilia ambayo ilikuwa inaitwa Kivuli. Alafu kuna tamthilia ambayo hiyo ndio ilikuwa iliweka mji ukawa kimya, inaitwa Mwiba.
ALEX WAMACHEJO ni zao ambalo limekuja kipindi cha kina Kingwendu, kina Lei Kigosi na mmempokea Kanumba pia.
Ndiyo, lakini sasa kule mimi bahati mbaya moja sikuwahi kupata nafasi.
Okay.
Unaona?
Lakini tuseme tu ALEX WAMACHEJO ni zao la Kaole.
Ni zao la Kaole ambalo lilianzia kule. Sasa kule ndo kule tulikuwa na Marehemu Afrika ambaye yeye alikuja kupata nafasi kwenye kundi lake kupata nafasi kwenye kituo, ndio akaja akanitafutaga nyumbani. Unaona, kwa sababu alishaonaga kule vitu vyangu ambavyo niko navyo. Unaona, nakumbuka siku alinikuta nyumbani mwa jamaa anacheza mpira, akanambia bana, lile ambalo ulikuwa unajifunza kule, muda huu ndio muda wake kwenda kufanya. Yaani Marehemu Afrika ndio mtu ambaye
Na umesema kwenye hizo tamthilia 21 ambazo umefanya, I think ni zaidi ya 21. Ni tamthilia gani ambayo ilifanya uzuri sana mpaka leo uweze ukaisahau, kwamba ukiangalia unasema da, hapa niliua?
tamthilia ambayo nilifanya kimiujiza, na ile mimi naonaga ni muujiza wa Mungu tu, inaitwa Mwiba. Kwa sababu mambo yote nilikuwa nayafanya mule yalikuwa katika hali ya kawaida ya kibinadamu. Unaweza watu wengi walikuwa wanasema kompyuta kompyuta, yani kuchukua chungu ukalinyanyua ukalifanya unavyolitaka, ukaingia ukaimaliza sini kwa kubetua chungwa ukaingia nalo ndani. Yani kuna vitu vingi vya kimiujiza ambavyo
Kwa hiyo kwenye Mwiba kuna effect za kutosha ambazo
hakukuwa na effect yoyote. Ni mimi mwenyewe kupitia kipawa alichonipa Mwenyezi Mungu alikuwa anafanya yale mambo. Ila watu wanasema kompyuta kompyuta.
kwa hiyo kumbe ALEX WAMACHEJO nje ya uigizaji wa filamu za vichekesho na tamthilia, lakini pia ana kipaji cha mpira ambacho utatuelezea kipaji cha mpira kilipoteaje na kilishia wapi.
Ndio.
Alikuwa na ujuzi pia wa, na nafikiri ni mazingaombwe,
Yaani yale sema zingaombo. Unaona? Yaani hata waangaliaji wajitambue ambao wananitazama mimi sasa hivi, mimi Alex tufuatilie hata kalenda zangu, yale sio mazingaombo. Ni reality, ni reality tu ya kipawa ambacho Mungu alikuwa amenipa.
kwa sababu Alex kwa uchawi uliouonyesha kwenye Mwiba haikuwa ni sanaa ya kawaida ile. Kwa ni vitu ambavyo kwa mtu wa kawaida lazima atasema yale ni mazingaombwe, kwa sababu huwezi kuwa unachezesha chungwa kwa binadamu wa kawaida.
Na wengine walikuwa wanaenda mbali wananiita mimi mchawi.
Inawezekana ilikuwa ni mchawi kweli, kwa sababu kile kilichofanyika mle Alex hakikuwa ni kitu cha kawaida.
Hamna.
Okay, tuachane na hayo yote. Unafikiri kwa sasa hivi kuna waigizaji wa tamthilia ambao wanafanya vizuri kuliko nyinyi ambao mmetoka Kaole?
Sasa nikwambie kitu, mimi sibezi. Nirudie tena nirudie tena kusema mimi sibezi waigizaji wa sasa hivi ambao wanaigiza. Tena wao wamepata bahati, wamekuja wao kipindi ambacho platform ziko nyingi. Unaona, hata mkono wako kiganja kwako ni platform, lakini nje hivyo kuna platform zingine nyingi. Lakini wanachokikosea wao, sanaa wanaoifanya hawaifanyi kutoka ndani. Yaani sio asili. Yaani sio asili kabisa. Ni ile tu namuona labda leo anaigiza na mimi nataka kuigiza. Kwa matakwa yangu niwe labda na wanawake wengi au wanaume wengi au na biashara yangu hapa nitaifanya vipi? Na anaigiza Biba Churaga, hebu ngoja na mimi ngoja nifanye tu niigize. Kwa anaingia kwenye maigizo kwa sababu ya mambo mengine, lakini sio ile natural kabisa, asili ambayo tuliifanya sisi, ambayo unaona kabisa tunaifanya kutoka ndani kabisa.
Lakini ALEX WAMACHEJO, wasanii kibao ambao mlikuwa nao Kaole, wengi wao wamefariki, Mwenyezi Mungu kawachukua, lakini wengine bado wanakimbiza mpaka saa hizi.
Ndio.
Kwa mfano wakina Lei sasa bado wanaonyesha tamthilia zao kwenye mitandao mikubwa na wasanii wengine kadha wa kadha.
Ndio. Ndio.
Sasa kwa nini Alex wa Machejo asiendeleze ule moto aliokuwa nao kipindi kile cha Naona Kama Ngekewa na kipindi cha Mwiba, kipindi hicho wakati Mwiba unafanya vizuri?
Ndio.
Kwa nini sasa hizi Machejo amekuwa kama vile kajificha sehemu, yani Machejo haonekani, mashabiki wanamtaka, lakini Machejo kama anasubiri kitu fulani hivi alipue jambo.
Sasa mimi niseme kitu kimoja. Unajua zamani sisi tumetoka kipindi ambacho kwanza mimi kwenye mambo ya maigizo comedy ilikuwa kama ni gift tu Mungu amenipa. Unaona? Baada ya kuona kwenye ndoto yangu ambayo nilikuwa ninaipenda na ambayo ndio hata wazazi wangu na mimi mwenyewe niliamini kwamba ingeweza kunitoa mpira kukaa kukwama, ndio Mungu akashusha hii. Kwa hiyo hii ni kwangu ni kama gift. Hata kilichotokea kwenye maigizo nilivyofanya kwenye Mwiba, mambo yale makubwa ni kama zawadi. Unaona? Kwa hiyo mimi naamini sio ujanja wangu. Andiko la Mungu likifika utarudi moto na utarudi moto zaidi ya ule.
Machejo bwana, umetuambia ulikuwa vizuri zaidi kwenye mpira, lakini Mungu kakubless ukatoboa kwenye comedy. Na comedy iliyokufanya utoboe haikuwa ni maigizo sana, ulitoka kwenye mziki ndio ulikufanya wananchi wengi na Watanzania wakufahamu kwamba yeah, this is Machejo. Kwa nini usinge switch kwenye mziki kama ulivyokutoa? Kwa mfano nyimbo ya Ngekewa ilivyokutambulisha sana mjini, na sidhani kama kuna Mtanzania ambaye anakutazama leo ukimwambia Ngekewa hawezi kukujua, labda watoto wa 2000. Sasa kwa nini usiswitch kwenye mziki kama ilivyokuwa before ya Ngekewa? Sababu baada ya Ngekewa haujafanya hit song kali kama kipindi hicho.
Sasa niseme kitu kimoja. Unajua zamani nilikuwa najua mimi kufanya nyimbo hiti ikapendwa na ikadumu milele ni mpango wako wewe binadamu, lakini kumbe kufanya nyimbo hiti sio mpango wako wewe, ni mpango wa Mwenyezi Mungu. Na ndio maana narudia kusema kwamba baada ya Ngekewa ilikuja Mtoto kwa Mama Kui, haikufikia pale. Ikaja Shobo, haikufikia pale. Ikaja ndio sasa tuna mama wawili ambao kidogo naona mambo mengi yanakuja na fursa nyingi nakuja na vitu vingi vinakuja, lakini bado pia haikufikia pale. Sisi binadamu tunaona kwa picha ya nje, unaona, ila Mwenyezi Mungu anaona kwa picha ya ndani, unaona. Na hakuna mwanadamu ambaye amefyetua labda jambo moja la pili anataka liharibike, au amezaa mtoto wa kwanza pili anataka afe. Kuna vitu mashabiki zangu au watu wanatazama mimi Alex, mimi na wao tunaviona, lakini kuna vitu hatuvioni.
Okay.
Unaona, mimi ninachosema tu tuwe na subira. Ipo siku, ipo siku ya Mungu.
Kwa hiyo bwana Machejo, unataka kuniambia target yako sasa hivi ni kurudi kwenye tamthilia ama utafanya kila ambacho mimi nimekushauri na mashabiki wengi wanatamani kukuona kama ulivyoingia mjini, kwamba kilichokuingiza mjini Machejo ilikuwa ni muziki wa comedy.
Ndio.
Sababu ule muziki wako kwanza haukuwa na jina. Tuseme Machejo ndo kaileta Singeli mjini, japo kuna watu wanajifanya kumtoa kwenye lane, lakini kiuasilia muziki wa Singeli umeletwa na Machejo na wasanii kibao ambao mlikuwa nao kipindi hicho kama kina Majengo Saba.
Ndio. Ndio. Ni kweli. Ni kweli. Ni kweli.
Lakini tukienda kwenye point lazima tutamhusisha Alex wa Machejo.
Ni kweli.
Japo ukiingia kwenye wasanii kibao wa Singeli huwa wanajifanya kumkataa Machejo.
Ni kweli.
Sasa kwa nini usirudi kuchukua ufalme wako wa Singeli na watu wajue kwamba kweli the king is back?
Sasa mimi niseme kwanza nashukuru kwa swali hilo, alafu niwaambie kitu. Binadamu wengi wanajisaulisha. Hilo moja. Lakini pili, hakuna jambo au kitu ambacho wewe unaweza ukaficha ukaficha kwa kusema mdomoni, ila moyo wako unakwambia kabisa Machejo is the best. Na mimi sio ufalme kwenye Singeli. Mimi hata ukija kwenye kizazi chetu cha wasanii wa comedy ambao tulitoa nyimbo, unaona, utapekua madaftari yako yote, unaona, utakuta Alex ndo mfalme wa nyimbo za comedy Tanzania. Kataa, bisha, fanyaje, fanyaje, lakini ukweli unabaki kuwa ukweli. Unaona? Na kitu ambacho mimi kinaniumiza, mimi nilichukua hii mikoba kwa kaka zangu kina Kingwendu, alifanya mapepe kaenda, wakaja mablaza kina Mtanga wakafanya kabinti kamizinga ikaenda, wakaja mablaza, akaja blaza Shalo akafanya kitara, akafanya dude noma, wote wamesign off.
Alex, umekuwa ukihusishwa na talent ya mpira.
Ndio.
Kuna ukweli wote juu ya hiki? Je, umewahi kucheza mpira, aidha kucheza kwenye timu yoyote ya vilabu hapa Tanzania, labda kushiriki ligi kuu, au pia umepigwa vitu vizito ambavyo Vinakufanya usiendelee?
Mimi sijawahi kupata nafasi ya kucheza ligi kuu, lakini mimi nimewahi kupata nafasi ya kucheza Umita Center mashuleni, kuwa ndo mchezaji ambaye nikikosekana bado kuna tatizo. Lakini pia nimewahi kupata bahati ya kucheza kiwilaya, kimkoa, lakini pia nimewahi kupata bahati ya kucheza Simba B. Unaona kipindi hicho wapo, kipindi hicho mwenyekiti Mzee Dalali, kipindi hicho kocha mkuu wa Simba Julio Alberto Pereira. Unaona? Lakini changamoto ambazo nimekuwa nikutana nazo, ifika wakati unaweza ukawa nje ya uwanja uko mzima, ukiingia ndani ya uwanja ghafla tu miguu inavimba. Ukitoka mzima.
Kwa hivyo tuseme hapo sio kushindwa kwa kipaji.
Unaona? Lakini mimi sio kushindwa kwa kipaji. Na siku moja kama binadamu wao wanaonisikiliza wakisema bwana, unajua hamna jambo lilikuwa na mwanzo kukosa kuwa na mwisho. Mungu kuna wakati akisema bwana hii imekwisha, stop. Mungu akanyanyua watu akisema sasa safari hii tunafungua password ya Alex kwenye mpira, kwenye movie, kwenye mziki, na kuna mambo mengine mengi kwenye social, mambo ya kijamii haya, kuwakimbilia watoto katika mambo nyanja mbalimbali, vitu mbalimbali. Ikiwa imeshakuwa sawa, kodi hizo zikitoka, basi nchi hii itakuwa imepata nafasi ya kufunguliwa mambo mengi mno sana.
Karibu sana Jitambueforums, na hapa utakuwa ukitazama na Watanzania kibao ambao wanasubiri comeback ya ALEX WAMACHEJO. ALEX WAMACHEJO, ushakuwa star, ushashuka na nao una force kupanda tena.
Ndio.
Na I don't know kama utapanda, lakini kwa dalili unazozionyesha unataka kuja kubinua watu, yani unataka kuisimamisha tena bendera, na kuna vijana pia wanakuja wanataka kukuzuia wewe usipande ili wapande wewe, ile nafasi yako ambayo unaitaka uishike. Kuna ambao pia wameishika saa hizi hawataki kuiachia, hawataki kujua kama kuna misumari, kuna kulogwa, kuna kuhonga, kuna kutoa. Mwisho kutoa sasa hiyo watajielewa mtu mwenyewe. Sasa unawashauri nini ambao wanakuja kichwa kichwa kwenye game aidha ya mpira ambazo wewe umezifanya, ya tamthilia, movie na vichekesho? Ni nini ambacho wanatakiwa kukifanya kabla ya kuingia kwenye sanaa?
Cha kwanza wewe wamtangulize Mungu sana katika vitu vyao. Cha kwanza kabisa, cha kwanza kabla chochote, wamtangulize Mungu katika vitu vyao. Lakini cha pili, nidhamu. Vijana wengi sasa hivi wanafanya vitu ila nidhamu ya kweli haipo, na kuonesha nje tu brother, kuna nyumba brother, lakini ukimfungulia njia anaonesha yeye ni nani. Unaona? Lakini cha tatu, kusikiliza watu tofauti tofauti na kuyapembua mambo kabla ya kwenda kuyafanya, na kusoma sana vitabu tofauti tofauti, unaona, na ubunifu. Basi kwa kufanya hivyo, wakianza kumtanguliza Mungu na kufuata mengine hayo, kila kitu kitakuwa sawa. Na
ALEX WAMACHEJO, acha nikuulize kitu kimoja. Unamwamini Mungu pia?
sana sana sana.
Umewambia vijana kwamba siri kubwa ya mafanikio ni kumwamini Mungu.
Ni kweli.
ALEX WAMACHEJO anamwamini Mungu.
Ni kweli.
Kwa nini saa hizi kashuka?
Sasa nikwambie
Pengine Mungu kakutelekeza au haoni maombi yako.
kitu, Mungu wangu mimi Alex hajanitelekeza, na ndio maana niko na uzima na uhai. Hii kodi ya uhai ina uthamani mkubwa kuliko nyumba, kuliko magari, kuliko pesa, kuliko chochote. Kwa sababu nikukwambia hivyo, kuna mfano nao mimi wa ukweli na haki, hata mashabiki wajitambue watakuwa wanaona. Kuna mtu rafiki yangu kipenzi marehemu Mkieti Sharo Milionea, alihaso muda mwingi, muda amepata neema hakuitumia, ametuacha. Rafiki yangu kipenzi marehemu Steven Kanumba, mpaka mimi naenda kwenye show yangu ya kwanza Ifakara, ya kwanza nyimbo mimi tumefanya uwanja mpira taifa Ifakara, watu wamejaa kama nini, na mpaka nafika kule tunawasiliana. Neema yeye kuishi vizuri, nafika ameondoka. Mfano mwingine, mkurugenzi wangu mimi mwenyewe ambaye alifanya mimi ALEX WAMACHEJO, kila mtu ananijua na kuniona, marehemu wa Afrika. Kaaso kuitafuta nafasi kwenye digital kaipata. Mungu amempa kila kitu. Muda anataka aanze aishi maisha ya neema yake, Mungu amemchukua hakutumia. Why mimi nisimshukuru Mungu kwa hii zawadi hata ya uzima na uhai?
Kwa kikubwa vijana wanatakiwa wamtambue Mungu wao.
Vingine yote yanakuja tu. Kwa hiyo swala Alex jana nilikuwa juu sana, leo nimekuwa hapa, lina kusudi.
Fine, maswali mawili kidogo ya uzushi.
Nini ambacho huwa unakifanya hasa ukiwa peke yako?
Nikiwa peke yangu, mimi natumia muda mwingi sana kumuomba Mwenyezi Mungu nikiwa peke yangu, muda mwingi sana.
Yeah. Exactly. Safi. Kati ya wewe na mama yako ni nani ambaye ni bora?
Mamangu ni bora kuliko mimi.
Good. That's point.
Mamangu mimi ni bora kuliko mimi. Tena narudia tena, mamangu mimi ni bora.